Tunakwenda kuungana na mwenzetu Ali Bakari katika zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Kule kwenye mitandao ya kijamii na kunakuwa na fursa ya kuweza kufurahia kile ambacho wenzetu anakuwa amekiandaa Ali Mufti ama Ali Bakari, ili tuweze kujua kile ambacho kinaendelea kule. Ali, karibu sana, nikukaribishe ili tuweze kuzungumza pamoja zilizobamba kwa siku ambazo zinaelekea tena kutafuta yale zile changamoto. Kuna siku za changamoto, unajua inaanzaga asubuhi na siku za mitoko ambazo zinaanzaga asubuhi.
Wakati tunaanza kipindi hichi nilimsikia Godlisten Mura alisema ya kwamba hii wiki ni ya moto. Na ni kweli hii wiki ni ya moto kwa maana ya kwamba ndio tumeingia mwezi wa 9 na mwezi wa 9 kama tulivyokuwa tunazungumza hapo awali ya kwamba ni mwezi wenye vitu vingi kweli kweli.
Ni wiki ya moto sana hii.
Kwa hivyo vitu vinaanza sasa hivi jana tuliona kulikuwa kuna finali ile ya Tanzanite pre-season.
Ndio. Yeah.
Lakini bado michuano ya CECAFA ya Kagame Cup inaendelea.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, zimesalia siku chache, tarehe 10 ni kesho kutwa. Leo tarehe 8 kwa maana ya Simba Day.
Kwenye Simba Day, eh?
Yes, alafu kisha tunaingia Ijumaa pale kilele cha wiki ya Mwananchi na mambo yanaendelea.
Yanaendelea.
Kwa hivyo ndio hivyo. Jana ulama ulitazama tukio lile la kupatwa kwa mwezi ukiwa wapi?
Jana matukio kama yale mara nyingi yakiwa yanatokea huwa sitaki kuwa mbali na nyumbani.
Sasa.
Unajua ni matukio ambayo ikitokea unapata fursa ya kumwomba Mungu. Kabisa. Kwa hiyo sikuwa mbali kwa kweli. Nilikuwa nyumbani tu.
Wanasayansi siku hizi wanatuondoa uoga kidogo. Yaani inaonekana kama ni tukio la kawaida, lakini zamani ilikuwa ni kwa wale watu wenye imani ya kidini unakimbilia katika nyumba zile za ibada kuomba, kwa sababu sisi wengine tunaamini ya kwamba matukio kama hayo ya kupatwa kwa mwezi au jua yanaashiria kama vile ndio mwisho wa zile dalili zile za mwisho wa dunia zinakuwaga miongoni mwazo ni hizo.
Nyumba za ibada, Mwisho wa jambo lenyewe
Kwa hivyo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Yeah. Sawa ulama, yes, twende katika zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe huko kuna habari gani. Jana inafahamika ya kwamba wananchi walikuwa na mkutano mkuu, wenyewe wanaita AGM. Andrew Kinga Mkono alikuwepo katika ule mkutano mkuu wa Young Africans, na nilisikia jana ya kwamba ilikuwa ni agizo ya kwamba watu hata wale wa Azam TV waende pale wakiwa wamepiga suti, na of course Pascal Kabombe na Andrea Kinga Mkono wote walipiga suti za maana.
Walipiga suti?
Walitia suti. Inasemekana ilikuwa ni agizo kutoka kwa wenyewe wenye shughuli.
Ili ufike lazima upige suti.
Yani kwamba nao wenyewe walizichapa suti, walizichapa suti wenyewe.
Na walizichapa.
Hatukuangusha.
Kinga Mkono yani aliitungua inaonekana mpya kabisa.
Hatukuangusha. Ilivunja kabati.
Alivunja kabati. Na mimi nilikuwa vijana mtaani wanasema ni ngadu kwa ngadu na mkutano ule, kwa sababu nilikuwa katika dawati pale kuhakikisha ya kwamba tunafanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya, kuhabarisha kile kinachoendelea kutoka pale katika the Superdome. Yes, baada ya hayo lakini Zuchu kwa jina halisi ni Zuhura ndiye ambaye alitumbuiza jana pale, naye mwenyewe kupitia ukurasa wake Zuchu katanga, lakini hata pale ukumbini alitanga.
Hata ile picha iliyopita ilikuwa ni Kamwe na
Na Zuchu.
Ile ni Kamwe na Zuchu.
Zuchu, eh?
Wacha tuione kwanza ile iliyopita afu tuje kwa Zuchu hapa sababu ilianza.
Mbona wametoa haraka?
Yes. Ngoja ipite kwanza ile ianze ya Kamwe. Yes, huyu hapa ni ya Kamwe.
Hii hapa.
Picha kwanza umeiona vizuri eh?
Picha nzuri sana.
Picha nzuri eh? Aha. Haya, anasema mwana Yanga kuanzia sasa hivi mtu yeyote akigonga geti la kwenu usifungue kwanza kabla haujatoa taarifa polisi. Hii bilioni 100 imetuletea maadui wengi sana. Bilioni 100 kwa maana ya thamani ya Young Africans. Yes, ambayo jana ilitolewa taarifa pale na Alex Mgongolwa, wakili msomi eh? Alex Mgongolwa.
Bilioni 100.
Bilioni 100 kwamba Young Africans ina thamani ya bilioni 100. Na ni ripoti ndio alisoma, yani alileta taarifa kutoka kwenye ripoti.
Yes.
Sasa ukisikia ripoti bila shaka wachambuzi na nyie hapo mnapata wakati mgumu ku challenge kwa sababu ni ripoti. Maana yake ni kwamba utafiti umefanyika, sio?
Lazima nawe uandae ripoti yako.
Na wewe lazima uandae ripoti. Kwa hivyo kupitia hii picha kwa sababu Zuchu jana aliperform pale. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri Hizi timu wameongeza katika mikutano yao iliyopita, walikuwa waingizi burudani ndani ya mikutano, lakini jana Young Africans wameintroduce na bila shaka waliohudhuria pale walifurahi, ama sio?
Kabisa, yeah.
Kinga mkono ulikuwa hapo na wewe ulifurahi. Burudani ile ya muziki.
Tulifurahi kwa sababu tulipata burudani pale.
Au sio?
Lakini kingine ilikuwa ni utambulisho kwamba yeye Zuchu ndio atapamba
Yes, yes,
Siku ya wananchi.
siku ya wananchi.
yeah. Yes, na hapa alikuja mwenyewe akaweka emoji za moto hizo nafikiri picha hii ya Ali Kamwe ambayo ameiweka na yeye ikimuhusisha imemvutia. Sasa twende katika ukurasa wake mwenyewe Zuchu, ndio hicho ambacho anasema Andrea Kinga Mkono. Tuone post inayofuata hapo ya Zuchu ambapo yes, yeye anasema wananchi tukutane katika siku kuu ya taifa tarehe 12 kwa maana ya Septemba 12 Mkapa Stadium, I will be your headliner. Watu wa burudani wanafahamu headliner ndo atakuwa msanii kiongozi ama yani, si ndio? Yani kutakuwa na orodha nyingi ya wasanii, lakini kinara na bila shaka atakuwa ni yeye, ama sio?
Yes, yeye ndo
Kabisa.
Yeah. Na Ali Kamwe naye akaja hapo akasema Zuchu na vitu vingine. Kwa hivyo ni hamasa kuelekea katika ile kilele cha wiki ya mwananchi.
Mwanamuziki ambaye anakwenda kuperform katika matamasha mawili makubwa.
Makubwa.
Alianza na Simba Day, sasa hivi anakwenda kwa
Yes. Yeah. Yes, alianza
Lakini Chani pia
na Chani pia.
na Chan.
Chani, finali ya Chani eh?
aliperform kwenye Chani.
Chani.
Kwa hivyo muziki na soka ni kama vile
Vinaendana.
Havitenganishwi.
havitenganishwi.
Dubu moja.
Havitenganishwi.
Yes, yes.
Havitenganishwi.
Kwa sababu kwa sasa hivi mastaa wakubwa wa muziki wanautegemea pia mpira kama eneo lao lingine la kuendelea kukimbiza zile namba zao za wafuasi.
Yes. Yeah, sawa sawa.
Na mastaa wa futiboli ndio maana kwenye matamasha ya muziki pia unakutana, huwezi kuwatenganisha watu.
Naam. Huwezi kuwatenganisha. Na hata FIFA umeona event zao zote
Yaani
Yes.
mara nyingi lazima wahusishe kwanza na muziki.
Kabisa.
Muziki.
Kinga mkono ukitaka kutia neno.
Unajua mziki siku zote ndio unavuta watu. Lemi aliimba. Mziki asili yake wapi?
Muziki
Mziki ndio unavuta watu. Kabla mwenyekiti kuhutubia lazima kwanza mziki. Na Wamarekani kwenye ile Super Bowl yao ile.
Yes, yes, yes.
Super Bowl yao ile.
Super Bowl.
Super Bowl. Kwa hiyo wanakuaga kuna zile dakika 15 za mapumziko.
Yeah. Yes, yes.
Watu wanakuja pale kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo nadhani ni tamaduni nzuri ambayo sisi kwa Tanzania tumeichukua na tuiendeleze, na tunawapa nafasi wanamuziki wetu kuonekana, na hii ndio inamjengea mwanamuziki kuzoea kufanya kwenye matamasha, naye anakuwa vile vile.
Sawa, yes, twende haraka haraka kukimbizana muda. Yes, twende katika posti inayofuata tuone na kwenyewe kuna habari gani. Simba Sports ambao unafahamu kwamba tarehe 10 kwa maana ya Jumatano ndio itakuwa Simba Day ile pale. Jana walifanya dua, wanasema leo imefanyika dua maalum ya kuiombea klabu yetu kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Dua imefanyika kwenye uwanja wetu wa Mo Simba Arena na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, lakini pia mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi Crescentus Magoli, wajumbe wa bodi, viongozi wa dini na viongozi wa klabu wa zamani. Yes, unaweza kuona hiyo picha Crescentus Magoli huyo aliyesimama, lakini huyo aliyemshika bega ndio Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti, ambaye kwa upande wa wanachama, huyu ni kwa upande wa mwekezaji. Masio eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Haya, twende kwa hiyo posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Yes, huyu hapa Ahmed Ali anasema habari za Jumatatu kwa maana ya leo hii, wana Simba leo kufika saa 10 jioni tumalize tiketi 8,000 za mzunguko zilizobakia. Leo tunatakiwa kumaliza zoezi la kuuza tiketi. Kama hujanunua, nunua sasa. Tiketi za Simba zinaenda kwa spidi, wamekuwa wakitoa takwimu mzunguko pale tayari wameshafika kwenye asilimia kubwa kweli kweli.
Kwa hiyo zimebaki tiketi 8,000.
Kwa hivyo yes, kwa mujibu kwa upande wa mzunguko, kwa mujibu wa Ahmed, yes.
Mzunguko.
Na nafikiri muda si mwingi wanaweza akaweka takwimu kujua kwamba spidi ipoje.
Zitamalizika hizo.
Yes, kwa hivyo kama hujapata tiketi yako basi wahi haraka ili uweze kuhudhuria tukio hilo. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Mlizungumzia hapa kuhusiana na taarifa ya Dodoma Jiji kufanya usajili, na wenyewe wamethibitisha kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wanasema karibu makao makuu ya nchi na soka nyanda la CAF Ali Salim ukimtaja hapo. Lakini Ahmed amekuja comment hapa anasema kila la kheri, ama kila la kheri kipa, ni wakati wa kuonesha ubora wako. Huyo ni Ahmed Ali.
Na kweli kuna uwezekano kuna hali akapishana na mtu timu ya taifa.
Akapishana?
Na mtu timu ya taifa.
Kama akionyesha kiwango chake kile alichokuwa nacho, hakuna tatizo. Yaani anarudi kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Hivi lakini tukiangalia ni sahihi nafikiri kwake kutoka Simba kwenda
Na ameshadakia timu ya taifa.
Yes, kwake ni sahihi.
kupata changamoto nyingine.
Kwenda kucheza huko Dodoma.
Sio kukaa tu.
Benchi ndio pale linaondoa kipaji, lakini pale atakosa tu marupurupu ya Dodoma hatakuwa sasa na Simba.
Linaumiza, linaondoa kipaji unajua. Huko
Yes.
na Simba kule kuna mzigo.
Simba kuna mzigo mkubwa.
Lakini kuna magolikipa kule wanne
Mzigo wanne, ndio maana nasema yeye alivyoondoka kwake nafasi yake kurudi Taifa Stars naiona.
au watatu.
Yeah, okay. Sawa, twende katika posti nyingine kwenye tuone kuna habari gani. Yes, JKT Tanzania wanaendelea na mazoezi yao. Kwa maandalizi haya wenyewe wanasema sasa, kwa maandalizi haya kuna dalili kubwa sana wapinzani wakatoroka wakati wa half time, kwa maana ya mapumziko. Tunaomba adhabu kali zitolewe kwa watakaokimbia mechi zetu. Hao ni JKT Tanzania.
Wakiwa na
Wafuge tu kule nani after time timu zikienda vyumbani kule yale mageti.
Na pale Meja Isamuhyo utakimbilia labda katika viwanja vingine.
hivi kwa picha hii kuna swali huwa najiuliza, kuna timu nyingine ya ligi kuu kiacha JKT ambayo kocha wa magolikipa ni mdada zaidi ya JKT?
JKT tu peke yake.
Ni JKT peke yake.
Ni JKT peke yake, na ndo huyo anayewatrain
Haya. Sawa sawa, twende katika posti nyingine kwenye tuone hao ni JKT. Sasa tumalizie na ndugu zao hapa, wote ni maafande, hawa ni mashujaa, rafiki zake sana hapa Ulama Idi Salim Kidedea.
Picha ya jamaa zetu Lake Tanganyika.
Jamaa zetu hawa Lake Tanganyika bwana. Hao ni miongoni mwa timu ambao kiukweli wana mashabiki ambayo tunaweza kusema ni loyal katika uwanja wao huu hapa wa Lake Tanganyika.
kabisa. Kabisa. Yeah.
Hawawezi kuwa wapweke kiukweli.
Kabisa.
Kabisa. Sasa wanasemaje? Wanasema hiki hapa kikosi chetu cha msimu wa mashindano 2025-26. Wakaweka NB hapa, anasema wapinzani wajipange mapema, hatuhitaji malalamiko baadaye. Hao ni mashujaa, hawataki malalamiko.
Wazee wa mapigo na mwendo.
Na jana walizindua jezi, nafikiri huu ndio uzi wao. Hii ni utakuwa ni nyumbani, yes.
Wa nyumbani huo. Yes. Home kit.
Home kit ya.
Kwa mara ya kwanza Mashujaa naona wamepoa.
Wamepoa.
Yaani caption na picha hazitushtui kama tulivyozoea.
Na nikwambia Ali Bakari, God Listen Mulo ni miongoni mwa
Tushazoea wanaeka eka.
Mashabiki.
watu ambao wanavutiwa sana na kitengo cha habari cha
Cha habari cha
Mashujaa.
Mashujaa. Na mimi navutiwa nacho.
Au si Alafu kuna mtu kaja comment hapa anasema mabingwa wa NBC Premier League msimu wa 2025-26.
kabisa.
Unaliona hilo?
Jambo jema hilo.
God listen.
Si umeona JKT nao wamesema watu wasikimbie, hawa ndo mabingwa,
Wasikimbie.
Wanaambia watu wasilalamike.
ndo ugumu wa ligi unapoanzia.
Wale wamesema watu wasikimbie, hawa wameambia watu wasilalamike.
Wasilalamike ila mafande.
Kwa hiyo.
Afande hatari.
Wana selebwenzi au sio?
Akina Celebrenzi.
Yes, wana selebwenzi huko. Ulama, nirejeshe kijiti kwako uweze kumalizia muda huu uliosalia wa viwanja.
Naam. Naam. Nakushukuru sana Ali Mufti, nami nimekipokea tuweze kumalizia muda ambao umebakia.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, ni mwenzetu Ali Bakari ambaye ametuletea zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii, akimalizia na picha nzuri kabisa, picha ambayo wamependeza mashujaa wazee wa mapigo na mwendo wa picha hiyo katika uwanja wao wa Lake Tanganyika pale Kigoma, uwanja ambao wanaotumia katika michezo ya ligi kuu ya NBC.